Hoja ya kutetea Injili sio kuhubiri unabii, wala sio kuacha kula nyama, wala sio kusema kwamba mimi ni msabato, wala sio kusema kwamba mimi wala sio kuvaa nguo nzuri sana ambazo kila mahali ukipita watu wanakusifia kwamba umependeza. Lakini hoja inayoleta nguvu ni kuwa Mkristo anayependa na kupendeka. Hiyo ndiyo hoja inayoleta nguvu. Yaani hoja inayoleta nguvu katika dunia yetu ya leo sio kujitambulisha kwamba mimi ni Mkristo. Sio kubeba lesoni kubwa na Biblia kubwa yenye vitabu 72 na mwongozo wa lesoni na kubeba kitabu cha nyimbo kipya. Jamani, hiyo sio hoja ya kutambulisha kwamba wewe unampenda Yesu. Sio hoja hiyo. Wala sio hoja ya kubishana mambo ya unabii, wala sio hoja ya kusema kwamba mimi sipendi kufanya hiki, wala sio hoja ya kupendeza vizuri kwenye makambi na umepiga suti nzuri ili watu wakuone kama umependeza. Hiyo sio hoja. Hoja ambayo Mungu anatamani mimi na wewe iongolewe kwenye maisha yako ni kuwa Mkristo anayependa na kupendeka.